Nikija kwako katibu msaidizi Florian Ndwata.
Naam.
Hili kongamano kwanza litakuwa na vitu gani humo ndani? Tunazungumzia kongamano la waimbaji ama wanaukwakata taifa. Litakuwa ni kwa ajili ya kukutana na kuimba ama kuna vitu gani ambavyo vipo humu ndani ya hili kongamano?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kongamano hili lina vitu vingi sana ambavyo vinatushirikisha au vinatufanya sisi wana UKWAKATA tuweze kujifunza au tuweze kupata mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yameelezwa katika kongamano. Kwa ufupi tu ni kwamba kutakuwa kuna semina, kuna semina ambazo zitahusisha mada mbalimbali, ikiwemo muziki mtakatifu, ikiwemo swala la katiba UKWAKATA, ikiwemo swala la UKWAKATA digital.
Mm.
Tunatarajia kuanzisha pia mfumo wa kidijitali wa wana UKWAKATA taifa ambao utaweza kuwatambua wana UKWAKATA wote, hata kama yuko Kigangoni au yuko wapi, wanaweza kutambulika na kufahamika.
Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa kuna mada mbalimbali hizo ambazo zitakuwa zinaelezwa au zitafundishwa kwenye hilo kongamano. Lakini pia kutakuwa kuna misa, maadhimisho ya misa kuanzia siku ya kwanza ambako kutakuwa kuna misa ya ufunguzi ambayo misa hiyo itakuwa ni kwa heshima kutoka kwa msalaba.
Mm.
Alafu pia kutakuwa kuna ratiba za uimbaji, sababu uimbaji imegawanyika katika sehemu mbili. Uimbaji wa kwanza ni Metropolitan, kwamba zile kanda za Kikatoliki zitakuwa zina nafasi ya kutoa burudani au ya kuimba.
Mm.
Kuna nyimbo maalum ambazo zimeshaandaliwa. Kwa hiyo zile Metropolitan watakuwa wamejifunza, sawa, wao ndo watakuwa wanaimba jukwaani kama kutoa burudani au kufundisha au kuinjilisha.
Mm.
Lakini namna ya pili pia kutakuwa kuna burudani mbalimbali kutoka kwa kwaya ambazo itolewa fursa kwa kwaya mbalimbali zinazotoka majimbo mbalimbali ya Tanzania kushiriki na kuja kutoa burudani.
Mm.
Lakini zaidi katika hilo swala la burudani ya kwaya, tumepewa sana sisi kipaumbele watu wa Dodoma ambao ndio wenyeji.
Mm.
Kama unavyojua kusafirisha kwaya kutoka sehemu mbalimbali pia ni gharama. Kwa hiyo sio kwaya nyingi ambazo zitashiriki kwenye hili kongamano.
Ndio.
Kwa hiyo zaidi ni kwaya zetu za hapa Dodoma. Kwa hiyo kadiri ya ratiba, kwa mfano siku ya kwanza, siku ya kwanza kutakuwa kuna ufunguzi wa lile kongamano.
Ndio.
Baada ya hapo kutakuwa kuna mada ya kwanza, baada ya hapo itafuata mada ya pili, baada ya hapo itafuata misa takatifu ambayo nilisema hiyo kwa heshima ya kutoka kwa msalaba.
Kutukuka kwa msalaba. Mm.
Baada ya hapo kutakuwa kuna ratiba ya uimbaji ambayo itahusika Metropolitan, na baada ya mwisho kutakuwa kuna ratiba pia ya burudani ambayo sasa kwaya moja wapo kutoka Dodoma itapanda jukwaani na kuweza kutoa burudani.
Mm.
Na kwa siku ya pili pia kutakuwa kuna mada ambazo zitaendelea, kutakuwa kuna mada ya tatu na mada ya nne. Baada ya hapo kutakuwa kuna uimbaji Metropolitan ambayo pia itahusika Metropolitan ya Mwanza.
Mm.
Na baada ya hapo kutakuwa kuna maelezo kuhusu hiyo UKWAKATA Digital hiyo siku ya pili, na pia kutakuwa kuna maelezo kuhusu mtaala mpya wa muziki mtakatifu. Baada ya hapo kutakuwa kuna uwasilishaji wa sensa, kutakuwa kuna njia ya msalaba, lakini pia kutakuwa kuna burudani ya uimbaji ambayo pia kwaya za Dodoma zitahusika. Na mwisho pia kwenye siku hiyo ya pili kutakuwa kuna kipengele cha kufahamiana kama wana UKWAKATA, walau kutoka kuna utaratibu ambao umeandaliwa ili basi pamoja na kushiriki kongamano tuweze kufahamiana kwa karibu kama wana UKWAKATA, ili basi iwe sehemu pia ya kutengeneza mahusiano mazuri kama wana UKWAKATA katika taifa letu la Tanzania.
Mm. Ndio. Mm.
Na siku ya mwisho au siku ya tarehe 14 kutakuwa kuna baada ya zile ratiba za kawaida tu zile za chakula, sikutaka kuzieleza, naona ile matukio makuu ambayo yatakuwa yanafanyika.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo itafanyika misa ya kilele cha maadhimisho ya kongamano lenyewe, ambayo hii ni wenyeji sisi Dodoma tutahusika katika kuongoza hiyo misa.